Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Siku chache zilizopita niliwahi kusikika nikasema, mimi nikifa ni bora nikazikwa kama Waislamu. Maana hiyo hata kule nakosali mimi ni Mkristo Mkatoliki. Kuna kuzikwa kama Waislamu na kuna kuzikwa Kiislamu. Kuzikwa kama Waislamu sio kuzikwa Kiislamu, kwa sababu nikifa lazima watanipeleka kanisani, nini, wataniimbia mapambio, ibada, askofu, padre. Lakini kama Waislamu manake nini? Miaka ya leo tumekuwa na misiba yenye mbwembwe nyingi sana. Bajeti ya mamilioni zinakwenda kuupa ufahari msiba, lakini baada ya wiki mbili, wiki tatu au miezi mitatu, kama ni baba na mama walioacha watoto, msiba unakuwa ni mzuri wa kifahari. Halafu baada ya miezi miwili mitatu, watoto walioachwa wakiwa yatima wanaanza kufukuzwa ada wanakosoma. Watoto walioachwa mayatima wanaanza kutafuta ndugu wa marehemu baba yao. Watoto walioachwa yatima wanaanza kuhangaika kutafuta fedha za kujikimu au kuwa na hata bima ya afya. Kiswahili cha kawaida kinamaanisha nini? Kwamba kama tungeweza kujua msiba unaweza kuwa wa gharama kiasi gani, kwa maana ya kuhudumia majeneza pamoja na vitu vingine, basi tungeweza kukaa kwa busara tukasema, wacha aliyekufa aende, tufanye jukumu la kulea aliyowaacha. Takbiri. Tukifanya namna hiyo, tutakuwa tumetenda na kutoa sadaka kubwa sana kuliko watu wakaja kwenye misiba wakaongea mambo mazito mazito, halafu baada ya jeneza kuingia kaburini kila kitu kimesahaulika na walioachwa hai wanaanza kuhangaika kama vile baba Obama hakuwa na ndugu. Kwa hiyo nilifikia hatua nikasema ni afadhali basi kama hivyo ndivyo nije nizikwe tu kama Waislamu. Kama familia yangu mtaanza kujadili kwamba tutoe wapi fedha ya jeneza, na hata ikipatikana kama na watoto wadogo ni bora basi hiyo 500,000 au milioni 1 ikamsomeshe mwanangu mmoja na mimi niende bila jeneza. Huo ndio ulikuwa ufafanuzi wangu mkubwa sana. Maana yake nini? Jana nilikuwa kwenye msiba wa mama wa rafiki yetu, na mama wa rafiki yetu alilazwa ICU kwa muda kidogo. Nikawaambia siku hizi pia watu tuko bize kwenda kumwangalia mgonjwa ICU. Ndugu akikwambia mgonjwa wangu yuko ICU, usiende ICU kumtembelea mgonjwa, nenda kamtembelee anayemuuguza, kwa sababu ICU hautamsalimia mgonjwa. ICU utaishia kuyaona ama kuiona mihemo ya mgonjwa, na ndipo ukitoka huku nje utaanza kusema da, nimemwona mgonjwa lakini sijui kama atatoboa. Unaanza kuupanikisha umma wakati madaktari wataalamu ndio wanaopaswa kwenda kumtembelea mgonjwa ICU. Sasa kwa nini tunapenda kwenda kumtembelea mgonjwa ICU? Kama ushahidi kwamba huyu nilikuwa naye, nilijitahidi sana kwenda kumuona, lakini ukasahau anayemuuguza ndiye anayehitaji kuonwa kwa kupewa mchango mgonjwa akiwa hai ili amuuguze mpaka pale itakapofikia. Kwa hiyo leo hii unakuta matibabu ya mgonjwa yametumia shilingi milioni 40, lakini mgonjwa ameshindwa kuwa na milioni 40, anakuja kufariki hospitali na dai milioni 30. Tunashindwa kupeleka hospitali milioni 30 kwa ajili ya mgonjwa matibabu aliyokuwa anayapata, halafu msiba unakuwa wa milioni 35. Sasa kama tulikuwa tuna uwezo wa kuipata milioni 35 akiwa hai, kwa nini tusingeitoa milioni 35 ikatibu mgonjwa, halafu tuje tutumie milioni 2 kumzika mgonjwa wetu ambaye atakuwa ni marehemu? Na ndio maana nikarudi nikasema Waislamu huwa na waiga vitu vingi. Mtu kama alikuwa India, amefia India, hata maandiko hata Qur'an nafikiri tukufu inasema hata ile mali ni sio vizuri sana kuanza tena kutumika kwa ajili ya yule aliyekufa. Na ndio maana wenzetu wamefia India, atazikwa India.
Hamna tena michango ya kusafirisha kuja hapa, kwa utamaduni kwamba kama kuna kitu kinaweza kuwa kimesalia kikalee wale walio hai.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.